Utatuzi wa kesi za dhuluma ya kijinsia nje ya mahakama umetajwa kuhujumu haki miongoni mwa waathiriwa. Wanaharakati katika eneo la Loitoktok, kaunti ya Kajiado, wameeleza haja ya wadau wote kuweka mikakati ya pamoja kuhamasisha jamii kuhusu umuhimu wa kutafuta haki kwa waathiriwa ili wahusika wakabiliwe kisheria.
Tangu mwezi Januari mwaka huu, mahakama ya Loitoktok kaunti ya Kajiado imerekodi visa 28 vya dhuluma ya kijinsia. Miongoni mwa visa hivyo ni watoto wa kike 26 waliodhulumiwa kingono, wanaharakati wakikashifu mtindo wa kutatua kesi zinazohusu dhuluma za kijinsia nyumbani.
There are attempts in some cases to have the cases sorted outside the court or at home, involving the elders, the parents of the child and the perpetrator's parents. So to avoid having the child recant her testimony or come to court and deny whatever she recorded at the police station, we have in many instances withdrawn a child from the home environment so that we defeat the efforts of the kangaroo courts.
Umuhimu wa wanaume kuhusishwa kwenye mjadala wa kupambana na dhuluma hizi ukitajwa kama ambao utasaidia kupunguza visa hivyo.
But they need to be told this is human being who needs dignity, respect and opportunities.
Hata dhana hii kuhusu mambo ya dhuluma za kijinsia inaweza kubadilika. Tunaweza badilisha namba za wanaume ambao wanasababisha dhuluma za kijinsia.
Kuna mambo mengi sana ya kudhulumu wamama, wasichana, vijana wote wanadhulumiwa. Kuna mashida mingi sana na ni vizuri ya sana tukue pamoja, kwa sababu hakuna kitu mzuri kama sisi wote kuwa pamoja.
Tunahitaji kila mtu, wewe mama ukiwa pale sokoni kuweza kuzungumza, labda kuna mwenzako anateswa, mzee akiwa pale kanisani, bishop, mapolisi katika sehemu ya nyumba kumi, administration, kila sehemu tunafaa kuwa na watu ambao wanaweza kuzungumza na kuhakikisha kwamba tunakuwa na kama askari dhidi ya vita hivi vya jinsia.
Loitoktok ni mojawapo ya maeneo hapa Kajiado ambapo dhuluma dhidi ya watoto bado ni kero. Mkutano wa leo ukifanywa kuhamasisha jamii kuhusu umuhimu wa kupigana na dhuluma hizo. Robert Masai, Runinga ya Citizen, Loitoktok, kaunti ya Kajiado.